Ikiwa leo ni Novemba 9 mwaka 2021, moja kati ya taarifa tuliyoipata ni kutokea Ikulu Dodoma ya kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kesho Novemba 10 mwaka huu anatarajiwa kuondoka nchini kuelekea Cairo nchini Misri kwa ziara ya kiserikali ya siku tatu. Ziara hiyo ya kiserikali ya siku tatu inafuatia mwaliko wa rais wa nchi hiyo Abdel Fattah al-Sisi, ambapo katika ziara hiyo Rais Samia pamoja na mambo mengine anatarajiwa kufanya mazungumzo na mwenyeji wake katika maeneo kadhaa ya ushirikiano kati ya Tanzania na Misri. Miongoni mwa vitu ambavyo vitazungumziwa ni nyanja ya kidiplomasia, uchumi, siasa, elimu, utalii na huduma za kijamii. Rais Samia na mwenyeji wake pia wanatarajiwa kushuhudia utiaji wa saini katika mkataba mmoja na hati saba za makubaliano kati ya Tanzania na Misri. Ni taarifa kutokea Ikulu Dodoma kutoka kwake Jafari Aniu ambaye ni mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Itakumbukwa kwamba safari ya Rais Samia kuelekea nchini Misri inakuja baada ya Novemba mosi mwaka huu Rais Samia kuweza kwenda Glasgow, Scotland kwa ajili ya kuhudhuria mkutano wa 26 wa Umoja wa Mataifa ulioweza kujadili athari za mabadiliko ya tabia nchi, kwa kifupi COP26 ama COP26. Akiwa Scotland, Rais Samia aliweza kukutana na viongozi mbalimbali wa nchi duniani akiwemo Rais wa Marekani pamoja na mataifa mengine, ambapo aliweza kwa pamoja kujadili juu ya athari za mabadiliko ya tabia ya nchi. Kutokea makao makuu ya TZA Palm Village Mikocheni jijini Dar es Salaam, naitwa Mika Naba, mwenzangu ni Edwin TZA. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi kupitia mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo.